Shukran Moses Matthew kwa taarifa hiyo. Idara ya uhamiaji mkoani Pwani imewakamata watu 155 raia kutoka nchini Ethiopia kwa tuhuma za kuingia nchini bila kibali. Taarifa zaidi na Joseph Chiwale kutoka Pwani.
Mkuu wa idara ya uhamiaji katika mkoa wa Pwani Paulo Eranga amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika mwambao wa bahari ya Hindi wilayani Bagamoyo wakiwa wamehifadhiwa katika nyumba ndogo ndogo zilizojengwa katika eneo hilo lakini haziishi watu.
Idadi ya wahamiaji haramu kutoka Ethiopia ambao wamekamatwa kupitia pwani ya bandari ya Bagamoyo wamefikia 155. Na hapa ndio utajua kwamba hali ikoje. Na wengi waliokamatwa, kwa mfano watano wamekamatwa Chalinze. Lakini ukiangalia takwimu utakuta kwamba wengi waliokamatwa wamekamatwa katika ukanda huu wa bahari, kwa maana ya ukanda wa Bagamoyo.
Mbali na watuhumiwa hao 155 toka nchini Ethiopia kukamatwa, idara hiyo pia imewakamata watu wengine wawili wakazi wa wilaya ya Bagamoyo kwa tuhuma za kufanya biashara haramu ya kusafirisha binadamu.
Kwa bahati nzuri, katika kundi hili hapa kuna Watanzania wenzetu wawili tunawashikilia, kwa maana kwamba wao ndio waliowezesha hawa wahamiaji haramu 155 kuwawezesha kuingia kwenye kanda hii ya pwani ya Bagamoyo.
Tatizo la uingiaji wa wahamiaji haramu katika mwambao wa bahari ya Hindi huko wilayani Bagamoyo ni kubwa, ambapo katika kipindi cha kuanzia tarehe 1 mwezi huu hadi kufika jana, zaidi ya wahamiaji 400 toka nchini Ethiopia wamekamatwa. Joseph Chiwale, TBC, Pwani.
Kutoka Pwani sasa tuangalie taarifa nyingine ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Afya Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii Dr. John Jingu ametangaza kuingilia kati vitendo dhidi ya kukatisha ndoto za wanafunzi wengi mkoani Katavi kwa kupata ujauzito katika umri mdogo kuanzia miaka 10 hadi 13, jambo ambalo amesema vitendo hivyo haviwezi kukubalika. Katibu mkuu huyo amesema hayo mkoani Katavi wakati akizindua rasmi kampeni ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi unaotarajiwa kufanyika hii leo, ambapo ametanguliwa na kongamano la wadau wa vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Taarifa zaidi na Hosia Cheo kutoka Katavi.
Katika kongamano la kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Idara ya Maendeleo ya Jamii Dr. John Jingu ameshitushwa na ripoti ya watoto wadogo kupata ujauzito mkoani Katavi.
Ukiangalia takwimu, mabinti wengi wanaanza kutumika wakiwa darasa la 3. Kwa hiyo wakiwa wadogo sana, miaka 11, miaka 10, tayari yule binti ameshaanza kutumika kingono. Kwa hiyo kwa hali hii inakuwa ni kazi sana kuzitokomeza mimba za utotoni, na ndio maana makosa mengi yanakuwa ni kubaka, kulawiti na mimba za wanafunzi.
Tuna tatizo, wanaume hawasemi kwamba wao wanatendewa vibaya na wanawake. Yaani mwanaume akipigwa na mke wake au akinyimwa unyumba hasemi, kwa sababu anaona ni jambo ambalo ni kinyume cha mila na desturi za Kiafrika. Kwa hiyo data tulizonazo zinahusu wanawake zaidi.
Ripoti ya dawati la jinsia lililo chini ya jeshi la polisi mkoani Katavi inaonyesha asilimia 30 ya wanawake wanaokwenda kujifungua ni wanawake walio chini ya umri wa miaka 18.
Na baadhi ya watu kukimbilia na kuwapa mimba watoto wetu, wakati jamii na serikali tunafanya kila liwezekanalo watoto hawa wakue vizuri, tuwalee vizuri, ili baadaye wawe ni watu ambao wanajiweza na wana msaada kwa jamii na taifa. Kuna watu kwa tabia zao mbovu tu au kwa imani zao mbovu tu wanakatisha hizo ndoto za watoto hao na ndoto za jamii za kuwakuza na kuwalea vizuri watoto hao kwa kuwapa ujauzito, kwa kuwapa mimba. Hayo ni mambo yasiyokubalika.
Viongozi wa dini na kimila mkoani Katavi kwa upande wao wamekemea vitendo hivyo vinavyorudisha nyuma na kukatisha ndoto za wanafunzi wengi wa kike.
Wazazi pamoja na walezi Jukumu hili la kuzuia ukatili wa kijinsia si la jeshi la polisi pekee.
Kama kiongozi wa kimila nilibidi kuna mambo niliyafuatilia. Niligundua mifumo uliopo hapa Mpanda, mfumo sio rafiki hasa kwa watoto wa shule.
Mimi na wewe, kila mmoja wetu hapa ana kovu ama ana kidonda cha ukatili wa kijinsia kwa kujua au kutokujua.
Lazima tuhakikishe tunaienzi ile kauli kwamba mtoto wa mwenzako ni wako.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu anatarajia Novemba 18 kuzindua rasmi kampeni ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi nchi nzima. Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Taarifa hiyo ya Hosea Cheo kutoka Katavi inanipa fursa kurejea jijini Dar es Salaam ambapo serikali kwa kushirikiana na wadau wa afya imesema itaendelea kusaidia katika malezi na makuzi ya watoto njiti. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya watoto njiti jijini Dar es Salaam, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Barnabas Pembe amesema jitihada za pamoja zinahitajika katika kuboresha huduma za matibabu kwa watoto njiti. Gervas Mwatebela na taarifa zaidi.
Maadhimisho ya siku ya watoto njiti duniani hufanyika Novemba 17 kila mwaka, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa watoto milioni 15 huzaliwa kabla ya wakati duniani kote, huku milioni 1 kati yao hufariki kutokana na changamoto baada ya kuzaliwa.
Mtoto huyu bado anatakiwa aendelee kuwa kwenye uangalizi maalum mpaka pale anapokuja kuwa mtu mzima. Sasa unaweza kusema sasa anaweza kujiangalia mwenyewe.
Endelea kupata huduma bora. Niseme tu hospitali itaendelea kuhakikisha kwamba vifaa vyote muhimu tiba kwa watoto hawa vinapatikana, mafunzo na elimu kwa wataalamu wetu ili waweze kuendelea kutoa huduma bora kwa watoto hawa ili kuweza kupunguza vifo vya hawa watoto.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Profesa Barnabas Pembe, anasema jitihada za pamoja zinahitajika kuikabili changamoto hiyo.
Taasisi zetu zinakuwa, tunaona huduma ya watoto njiti ambayo inatolewa ndani ya hospitali yetu ilivyoimarika kwa miaka 5 iliyopita, na ninawahakikishia tunaenda kufikia ubora wa kimataifa.
Mashine sasa za kuweza kumpuliza mtoto hewa aweze kupumua, na tungeomba sasa serikali na wadau wote ambao sio kwenye serikali wachangie ili watoto wote wanaozaliwa nchi hii waweze kusurvive.
Kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesema serikali imewekeza kikamilifu katika ujenzi wa hospitali na vituo vya afya ili kuboresha huduma za afya hapa nchini.
Kwamba hospitali zote zinazojengwa za halmashauri kote nchini Tanzania sasa hivi zaidi ya 100 tangu ndugu Magufuli rais wa Tanzania aingie madarakani, zinakuwa zinatoa huduma za kuhakikisha kwamba watoto waliozaliwa kabla ya wakati, wenye uzito mdogo, wakiwemo njiti, wanapata huduma zote stahili ili kuhakikisha kwamba na wao wanafurahia haki yao ya maisha na kuishi kama sisi wengine.
Kwa upande wa wadau mbalimbali wa afya waliohudhuria maadhimisho hayo, wamesema wataendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha huduma za afya hapa nchini.
Tumekuwa tukijikita katika masuala ya kuhamasisha uzazi salama kwa wakina mama, lakini tumekuwa pia tukijitahidi sana na kuwekeza ili kuokoa maisha ya watoto kwa ujumla.
Na NCBA imekuwa ikiungana na taasisi mbalimbali katika corporate social responsibilities, na mwaka huu tumeamua kufanya pia project ya fistula katika hospitali ya CCBRT.
Gervas Mwatebela, TBC.
Na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imekemea vikali kitendo cha matumizi ya nguvu yaliyopitiliza ya afisa leseni wa LATRA mkoa wa Lindi dhidi ya dereva wa gari la mizigo lenye namba T937 DNK na tela lenye namba T412 DNN kilichotokea Novemba 11 mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe, ambapo amesema kitendo hicho ni kinyume cha sheria.
Mamlaka inakemea Vikali kitendo cha mtumishi huyo na vitendo vya watumishi wengine kama wapo wana nia ya kufanya kitu kama kile au bila kujua, sisi hatujafahamu kama wanafanya, waache mara moja. Hao wanaokusudia kufanya waache mara moja. Ni kinyume na sheria na hakiendani na mienendo ya watumishi wa LATRA, wala hakuna maelekezo ya kiongozi yoyote aliyewahi kuelekeza kufanya uovu kama ule. Niwahakikishie kuwa mamlaka itaendelea kuhakikisha kuwa wafanyakazi wake wote wanafuata sheria, miongozo na taratibu zilizopo katika kudhibiti sekta ya usafiri ardhini na kuepuka vitendo vinavyoweza kutoa dosari katika utendaji wao wa kila siku na uwepo wa mamlaka tukufu ya LATRA. Kwetu sisi hiki ni kitendo ambacho kimefanyika kinyume na sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002. Kufuatia tukio hilo, uongozi wa mamlaka ulimsimamisha kazi siku ya Alhamis tarehe 12 Novemba 2020, kama sikosei, saa 3 asubuhi alikabidhiwa barua ya kusimamishwa kazi. Na hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria dhidi ya afisa huyo zinaendelea kuchukuliwa. Niseme kuwa hatua ya kumsimamisha kazi imechukuliwa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003.
Namna kwa nukta hiyo basi inafikia tamati na naweka nukta kabisa katika awamu ya pili ya taarifa ya habari katika Jambo Tanzania. Hii bado ni Jambo Tanzania mpaka saa 2 kamili za asubuhi. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Tafakuri baada ya habari.
Kuvumiliana na kusameheana ni hali ya makitendo ambapo binadamu aliyekirimiwa hekima na busara kwa makusudi kabisa ya kuhakikisha kwamba